Hii ni kamati ya kilimo, mifugo na maji, tukiambatana na Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu na maafisa wote wa Wizara ya Maji, tukiwa tunakagua miradi ya maji hapa Nzuguni hapa Dodoma.
Tulifanya kikao na kamati yetu na tulieleza kwamba kuna uhitaji mkubwa katika jiji hili la Dodoma, hasa maeneo haya ya pembezoni. Kamati yetu ilitupa maelekezo mahususi, na mimi nikiwa kama waziri mwenye dhamana ya wizara hii, tuliwaelekeza watendaji wetu wayatafute maji popote yalipo, ili wananchi wa jiji hili la Dodoma, hasa maeneo haya ya pembezoni, waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Na kwa kweli niendelee kumshukuru Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu. Baada ya kuzungumza kwa kina, walisema sisi tuendelee kuitifua ardhi ya Dodoma mpaka tupate maji. Na tulichokifanya, tukakaa na idara ya rasilimali maji kwanza chini ya Dr. Rugomera, sio atakuwepo hapa na timu yake, wakatembea na watu wangu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa hapa tukiyatafuta maji. Tunashukuru sana sana sana. Wakatuonesha, tukapita. Baada ya hapo wakagundua hizi fracture, ndo tukajaribu kule Nzuguni B tukapata maji kidogo sana, tukasema tuhamie Nzuguni A, ndo tukapata maji mengi. Kwa hiyo study tunavyozungumza sasa hivi, timu ya Water Resource ya Wizara ya Maji iko hapa.
Nitumie nafasi hii kumshukuru Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara yetu ya maji, lakini bila kusahau bodi ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira ya Duwasa pamoja na mtendaji wa Duwasa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya. Imetupa matumaini eneo hili la Nzuguni pamoja na Ilazo pamoja na eneo la Kisasa. Tumeona ni maeneo ambayo yameathirika kwa kiwango kikubwa juu ya upatikanaji wa maji, lakini tumeona maeneo haya uhitaji wake wa maji ni lita milioni 4. Kwa eneo hili la Nzuguni tumechimba visima vitano, tumeweza kupata maji yenye ujazo wa lita milioni 6. Kwa hiyo tuna maji toshelevu ambayo tunaweza kuyasaidia maeneo haya. Maelekezo ambayo tumewapatia wenzetu hawa wa Duwasa ni kuhakikisha wanaanzisha mradi mkubwa ambao watajenga tenki la lita milioni 2, lakini pia tutatandaza mtandao wa zaidi ya kilomita 6. Lakini mradi huu utatumia muda wa miezi 6. Lakini maelekezo ambayo tumetoa kwa katibu mkuu wa wizara yetu ya maji ni kuhakikisha kwanza fedha zinatoka kwa wakati, mradi huu ukamilike kwa wakati, ili kuhakikisha wana Nzuguni, wana Kisasa na wana Ilazo na hadi Njedengwa wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama.
Kikubwa kama wizara, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tulishawaelekeza Duwasa kwamba masuala ya maji kwa Dodoma kama wizara sisi ni kipaumbele, hasa ukizingatia kwamba changamoto imeendelea kuwa kubwa kwa sababu ya ongezeko la watu na mahitaji. Kwa hivyo wao tuliwaambia wapate maji popote, serikali haiwezi kukosa fedha za kuwaletea ili waweze kujenga miradi ya maji. Kwa hivyo hata hizi bilioni 4 serikali itatoa kupitia Wizara ya Maji, na tulishawaambia hata kama zinazidi hapo, cha msingi watu wasikose maji kwa sababu ya fedha.
Kwa hiyo fedha zinazohitajika tutazitoa kwa wakati, kwa sababu tunapozungumzia swala la maji katika jiji la Dodoma ni jambo la dharura. Maji hayana mbadala. Kwa hiyo fedha zipo na Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa sapoti yake, kwa hiyo tutazitoa kwa wakati ili mradi huu ukamilike.
Tumejionea kwa macho yetu kuwa maji ni ya kutosha, maji ni mengi, tumeyaonja sisi wenyewe. Maji hayana chumvi, maji ni mazuri sana. Tunamshukuru sana, tunampongeza Mheshimiwa Waziri Aweso pamoja na katibu wake na watendaji wote, mnafanya kazi nzuri. Kazi hii mnayoifanya hapa Dodoma, tunaamini mnaendelea kuifanya hata kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tunaamini tutakwenda bega kwa bega kusudi kuhakikisha mwaka 2025 asilimia 95 kwa mijini na asilimia 85 vijijini inakamilika. Hatuna wasiwasi kwa kweli, tunawapongeza na tunapongeza sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.